Unajua muda mwingine tu kuachana na ushabiki tuliokuwa nao, lazima tuzungumze football, au sio bana? Mpira ni mchezo wa dakika 90. Sisi, mimi na ndugu yangu, sio kana kwamba tunawapenda sana Yanga, sio? Lakini sisi tuna support mpira wa Tanzania. Sawa, inshallah kuna majaliwa Yanga kama atashinda, nimeshinda Tanzania. Sisi tunaisupport Tanzania na sisi si Yanga. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri timu yangu huko iliko, lakini kwa hapa Tanzania kama Yanga atashinda tutafurahi, kama hatoshinda tutafurahi, yani tutafurahi sana. Yani hilo naomba ulitie alama nyekundu. Kama Yanga atashinda tutafurahi, ila kama Yanga akifungwa tutafurahi sana. Yani hilo sijui umenielewa hapo.
Mnaingia kwanza kwenye mechi ya Yanga mkiwa tayari mnajua matokeo yenu, kwanza tuanzie hapo.
Sisi matokeo yetu tutakuwa tushajua, kwa sababu saa 10 kamili hapo tunaona football la mnyama. Alhamdulillah, mimi namuomba Mwenyezi Mungu, sawa, kwa hapa kipindi cha kati kuna upepo mchafu ulipita, lakini haiwezi kutuzuia kuisapoti timu yetu. Kilichobaki kwa Yanga wanachokizungumzia ni goli 5 tu. Hawajui kwamba wao kule walifungwa, unaelewa? Lakini kutokana na mnyama yupo katika hali ya kusuasua, ameparuliwa kidogo, kuna mazingira wao ndio furaha yao ilobaki. Lakini sio kusema kwamba wana mpira au tuseme wana maisha ambayo na wao walifurahi zaidi. Hapana, ndio furaha yao iliyobaki. Wao nafikiri sisi tumefungwa, si ndio? Goli 5 na wao, lakini tumesuluhu hapa nyumbani, sio? Wao wamekwenda kule Uarabuni wameliwa hizi 3, lakini walichobaki kwa nacho ni goli 5. Umesikia? Kilichobaki ni goli 5 ndo ambacho kinachowapa matumaini. Lakini kiuhalisia sisi tunawapongeza kwa wao kuwa na mchezo siku ya leo, lakini wawe na discipline ya mchezo, kwa sababu mpira unapouendea kichwa kichwa watu watakula tena pila vile vile, unaelewa? Sisi tumemfunga Mwarabu hapa mara kibao, haimaanishi kwamba tulikuwa tunamdharau Mwarabu. Mentali za wanayanga wote wanafikiri hii mechi imeisha. Hii mechi haijaisha dadangu. Hii mechi inahitaji watu watumie discipline ya mchezo, discipline nje ya mchezo na discipline ndani ya mchezo.
Sawa, tumalizie. Nyie mpo Botswana saa 10. Unaonaje hali ya kikosi chako bwana, mtatoboa pale kwa jana?
Mimi kiukweli, kutokana na ujio wa kocha mpya, unajua kuna mazingira ya wachezaji wanapokuwa na kocha mpya ama benchi la ufundi linapokuwa jipya, wachezaji wanakuwa na mentality mpya ya kutaka kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nastahili kuwepo ndani ya kikosi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama spirit ikiongezeka kwa wachezaji, mimi na imani tutafanya vizuri, lakini lazima na sisi tumheshimu mpinzani.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, nihamie kwa huyu. Wewe kwa nini umekuja kuisapoti leo Yanga ikiwa wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi nimekuja kwanza kuangalia mpira, kuangalia mbinu. Yaani cha kwanza kabisa nimekuja kuangalia mbinu za kocha Gamondi kwa sababu unajua Gamondi amecheza mechi kama 3 hivi 4 amepata matokeo, lakini leo nataka niagie kuangalia kwenye mashindano ya kimataifa mbinu zake za kupita kwenye ukuta wa Ahly. Ukiangalia kwa mfano kwenye mechi kama ya kimataifa, ile mechi ya FC Belouizdad na Upala alikuwa anatoka Moshi nadhani kwa sababu ya matokeo. Kwa hiyo leo unakuja kuangalia Gamondi ana mbinu gani za kuweza kupenya, kwa sababu ukiangalia Yanga inacheza mpira mzuri, lakini sasa nadhani ile physique ambayo iko kwa Yanga ni ile ambayo aliacha Nasri Nabi. Ina maana alikiacha kikosi bado kiko zuri na kiko katika hali yake. Kwa hiyo leo kitu kikubwa zaidi nimekuja kuangalia mbinu za kocha Gamondi. Na kitu cha pili leo mimi namsupport Bacca, ndio maana nimevaa hata msuli. Ila Wapemba wanasema helwa haina kipolo, ndio maana mimi ndani kuna kitu nimeweka.
Manara alisema raha ya msuli na inavaliwa hivi hivi, lakini umeamua kuweka kitu ndani.
Nimeweka kitu kwa sababu Waarabu hawatabiliki, alafu wanasema helwa haina kipolo. Kwa hiyo mimi nimeweka kitu, ila namsupport Bacca Day kwanza ni beki wa kisasa, ni beki bora, alafu ni Mtanzania, ni beki ambaye anakupa kitu ambacho wachezaji hata wa nje wanakuja kucheza mabeki kuna somo ambalo wanawapa. Ni beki mzuri sana kwenye timu ya taifa, amecheza hapa na Morocco, alikuwa yani anapanda na kushuka, alafu ni mtu mwenye uchungu. Kwa hiyo nawaombea watani wangu kupitia ile ile person aliyokuwa nayo Bacca, na wao watumie ili kusudi kumuua Al Ahly. Wasiseme tu kwa maneno tutamuua Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa sana. Ni timu kubwa sana. Kwanza hata ukiangalia mazoezi ya mwisho wamefanya saa 7 ya mchana, ina maana wao wapo tayari kwa lolote, wapo tayari kwa jua. Walikuja na mapipa yana barafu ndani yake, na hizo barafu zimetoka Misri, hazijatoka hapa. Al Ahly wangekuwa na uwezo hata wa kuleta ardhi wakaiotesha nyasi na wakacheza mechi hapa. Kwa hiyo ni timu moja kubwa. Kwa hiyo Yanga watumie ule uwezo wacheze mechi, sisi tutawapigia makofi. Mimi issue yangu kwenye mpira ni kuona timu zetu za Tanzania zote zinasogea. Kwa hiyo akifanya vizuri Yanga tutampigia makofi. Lakini wanatakiwa pambane kwa jasho na damu. Al Ahly sio kama EF, Al Ahly sio kama timu za kawaida. Ni timu ambayo ina kila kitu. Ukizungumzia kikosi cha Al Ahly Ndio kikosi ghali barani Afrika. Ukimwangalia kama mchezaji mmoja analipwa zaidi ya dola 100,000, ambayo ukichukua ile unalipa wachezaji karibia wa kikosi kizima. Kwa hiyo Al Ahly ni timu nzuri, Yanga inatakiwa watoe jasho na damu. Kwa upande wa nje ya uwanja wameweza, wameita mashabiki wamekuja kuja kuwasapoti, na sisi tumeitika na mimi nimekuja kuwasapoti pia. Lakini pia inatakiwa wacheze kwa jasho la damu.
Tumalizie kwa dakika chache, mpo Botswana na nyie mnatoboa huko, umewazungumzia Yanga sawa, nyie huko Botswana mnatoboa?
Sisi Botswana tunatoboa, japokuwa inahitaji muda kidogo kwa timu yangu kurudi kuwa sawa, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inacheza, imecheza karibia mechi tatu mfululizo, haijaonyesha kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi imemleta kocha mpya, lakini pia anahitaji muda sana kukiandaa kikosi ili kusudi kiwe sawa. Lakini naiombea timu yangu kutokana na yale matokeo yametupa morali ya kuweza kuchangamka, na kocha ameona timu, ameona mapungufu wapi na wapi, ataziba ile mianya. Tutatumia silaha za adui mwingine kumpiga adui mwingine pia.
Kila laheri bwana, tukutane baada ya dakika 90.
Nashukuru.